KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kahama na Shinyanga. Wakalazimisha tuko kwa sikizi ngoma tayari, beat kila kitu. Kweli nikamwambia napanda ndege narudi. Kwa hivyo tu hapa nikaenda Sinza kwa sikizi, ndo kwa mara kwanza naona naye Rayvanny yuko studio ashatengeneza beat kila kitu. Mimi nilikuwa tayari wakati niko kwenye ndege nimeshaandika mstari na mchana Mange Kimambi, Mange Kimambi. Sababu ndio nilikuwa na bifu naye. Kina nani Wasafi wakaniambia kina Rayvanny achana naye. Tuandike kitu kingine, ndio tukaandika ile verse yangu sasa ndio nikaweka. Ndio collab ilitokea hapo baada ya wao kunishawishi in 2 weeks. Lakini mimi nilikuwa sina mpango wa kutoa ngoma. Kwa ndio tukazunguka mpaka 2019 hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kusema mbona pale Wasafi kuna mashoga na wataji? Ndio comment zilikuwa pale, nilikuwa naziona. Sasa unajua anko, nikufundishe kitu kimoja. Mimi niko kwenye vita. Mimi ninavyojiita Putin, niko kwenye vita kweli. Mimi ni Putin wa Bongo Flava. Mziki wangu toka 2006 huwa nabaniwa na hizi TV kubwa zote na redio kubwa zote, nafikiri nyinyi mnajua. Hawataki hata kunipa show kwenye matamasha makubwa, hata wakigewa tu wasimamie event kubwa za serikali au za kampeni, hawatakagi miku, kwa sababu mara nyingi chama kinawapa wao kitengo cha burudani kuleta wasanii kwenye burudani. Sasa wakigewa hiyo nafasi na Chama cha Mapinduzi au event za serikali, kwa sababu wao ndio wanafunga jukwaa, wanafunga mziki, huwezi ukasikia jina la Dudu Baya pale, sababu ni adui yao. So toka 2006 mpaka leo, lakini I'm still surviving. Mamba Dudu Boy chafu nipo. So na I don't care kuhusu show zao kwa sababu ni za dhuluma tu na vitu kama. So mimi napigana vita. Principle ya vita, sifa ya ili ushinde vita, ya kwanza kujua idadi ya maadui zako, sura zao na majina yao kwanza. La pili kujua ramani ya vita, kwamba tunapigania Tabata. Tabata ujue madaraja yako wapi, nguzo za umeme ziko wapi, mito na maziwa yako wapi, misitu iko wapi, milima iko wapi. Ukishajua hivyo ndio utaipigana vita vizuri. Lakini ukipigana bila kujua ramani ya vita utapigwa mchana kweupe. Sawa, na ujue maadui wako upande gani na wana silaha gani, wana mbinu gani, na utakiwi kuishiwa silaha. Mwanzoni kabisa inaanza vita vya Ukraine na Urusi. Watu kwa sababu Urusi ni vita kubwa na ni powerful, ina silaha nzito. Urusi ana lolote. Ka Ukraine kala alitakiwa akapige wiki moja tu. Hawana akili, hawajui maana ya vita. Sababu anavyompiga Ukraine ni kataifa kadogo. Lakini Ukraine yuko na backup ya mataifa mangapi? Mataifa yote ya Ulaya na Marekani yenyewe. Hivyo unaweza ukapigana kwa siku moja. Kwa hiyo lazima uende kidogo kidogo, na ndio maana mpaka sasa hivi vita vya Ukraine na Urusi wanapigana wanamgambo tu, sawa, na mashambulizi angani, lakini wale wenyewe makomando wametulia tu, wanasubiri mpaka Marekani aingie na nchi zingine za Ulaya ziingie, ndio vita inakuwa ya moto. Maana yake vita ikiwa pale ya moto, mpaka Mchina Korea panki anakuwa upande wa nani? Wa Mrusi. Umeelewa? Kwa hiyo vita unapiga alafu unaangalia anajibu ana silaha gani na nini. Kwa hiyo na mimi Wasafi kutotaja pale ilikuwa ni hifadhi kutunza silaha mpaka muda mwafaka ukifika.
Sawa. Tuliambiwa bwana tufanye kazi, hatufanyi kazi, sisi tunalaumu sana. Kuna video zimetrend huko, tunaambiwa tufanye kazi, hatufanyi kazi, sisi ni wavivu. Na mwisho wa siku mmoja kati ya video zako umeonekana umetema nondo nyingi sana. Hii imekuaffect vipi mpaka ukaamua ili kugusa vipi kwanza?
Kwanza ile video clip baada ya kutoka, asilimia 99 wa Tanzania iliwakera sana, na sio wa Tanzania, nafikiri na East Africa, kwa sababu East Africa is one. Hakuna aliyefurahishwa na hilo zaidi ya wapumbavu wachache tu, wale matimu wasafi, matimu wajinga wajinga, mabendera fuata upepo, ndio ambao yali support vitu kama hivyo vya kijinga jinga, asilimia 1 tu. Lakini asilimia 99 watu wote wamechukizwa. Mimi napita hata mtaani, mabamedi, watu boda boda nini wamechukizwa sana. Na big up ambazo nazipita kila nakopita, hata nyinyi wenyewe nimefika hapa Tabata, kila mtu anasema safi sana, kwa sababu mimi naishi mfano hapa Tabata. Wewe unaishi wapi? Kwa? Au umetoka Kigoma? Tuongelee Kigoma, si Ujiji? Ujiji pale. Si kuna mabucha ya nyama? Ile nyama unayonunuaga pale buchani, ng'ombe wanapatikana pale chini.
Si wanafugwa Kasulu Kibondo kule, si ndio? Wale wanaofuga kule hawafanyi kazi. Wale wanaenda kununua ng'ombe na kuwaleta Kigoma mjini hawafanyi kazi. Wale wanaowachinja machinjoni saa 9 usiku, saa 10 hawafanyi kazi. Wale wanaenda kuchukua nyama na kuileta buchani hawafanyi kazi. Wale wanaopika supu nyama choma, wewe unaenda unaagiza, umemaliza kushika kamera hapa, wajikoni mpaka wanaokutengea chakula hawafanyi kazi. Bamedi hafanyi kazi. Mwenye baa hafanyi kazi. Boda boda anayekubeba hafanyi kazi. Bajaji, dereva daladala, conductor hafanyi kazi. Wanaotembeza machungwa hafanyi kazi. Mboga mboga hafanyi kazi. Pale wewe unakulaga migebuka Kigoma Ujiji, wanatokea wapi?
Ziwani mbali sana.
Si mbali. Nani anayekesha jioni mpaka asubuhi? Si ni mvuvi? Ziwani unapajua vizuri heka heka yake. Kuna tisha, mapepo, majini na kila kitu. Watu wana ziwa lina meza, bahari ina meza. Hao ni vijana ambao wamekaza, hawataki kupigwa miti. Wamekaza, wanakesha kwenye mazingira ya hatari. Mpaka wewe unapata kitoweo hapa Tabata, iwe Bahari Beach, Mbezi Beach. Alafu unapigwa miti unapata hela, alafu asubuhi umeshapigwa miti na nasikia njaa baby. Basi agiza supu, sio agiza maini. Hayo maini yamejileta Bahari Beach. Si ng'ombe ametoka Kigoma. Na waliochinja hao maini si ni Watanzania? Swala la msingi kama serikali, kila Mtanzania anafanya kazi. Na ndio maana kuna machinga, mtu anatoka Tabata mpaka Mbezi Beach anatembeza vitu, uongo kweli? Sasa tunachotakiwa ni Watanzania, ni jukumu la serikali kugewa mazingira bora. Nyinyi mkiwa hapa Kasaco Media, Global TV, sijui Rick Media, kuwa na mazingira bora, mpate mshahara mzuri. Na mshahara mzuri unatokea wapi? Huyu mwenye kampuni asibanwe na tozo nyingi, apate faida, aweze kuwalipa nyinyi mshahara mzuri. Bamedi analipwa 50,000 kwa mwezi. Hivi kweli huyu mtoto wa kike ghetto analipa kodi, umeme na maji, nauli kwenda kazini na kurudi ni juu yake, anaweza kuishi kwa 50,000? Na wenye mabaa kwa nini wanawalipa 50,000, 70,000? Ni kwa sababu wana tozo nyingi sana ambazo wanadaiwa na serikali. Sasa ni serikali kukaa mfanyabiashara mkubwa kumrahisishia ili na yeye aweze kumlipa huyu mfanyakazi mshahara mzuri. Mfano wawekezaji au matajiri, mpaka ulinzi utakuta madefender, si mnaonaga kwenye hoteli madefender yanapita. Huo ni ulinzi wa serikali kwamba hii ni sehemu wanalala wenye fedha, watalii wanafikia hapa, ulinzi wanapewa. Hiyo ndio mazingira bora ya usalama. Bado yani kuna vitu wanagewa favor. Mtu anaweza kiwanda akakichukua akasema hiki kiwanda na testi mitambo miaka 5 halipi kodi, kumbe anaingiza faida. Mwisho wa siku anasema biashara ni ngumu, anakuja mwingine. Lakini wewe sasa ukifungua biashara matozo kibao. Hiyo ninachozungumzia kwamba ni serikali inatakiwa kuboresha mazingira ya wananchi wake, wakulima kwenye mazingira bora, wafanya biashara kwenye mazingira bora, waliojiajiri boda boda wawe salama, sio mabao. Unakumbuka mikoa kibao boda boda bajaji wanagoma, sababu akitoka hapa traffic kapigwa bao, katoka hapa traffic kapigwa bao. Sasa huyo mpaka jioni anaitoa wapi hela bosi, na bado amechoma mafuta. Kwa hiyo ni lazima tu ni serikali kuishauri kwamba kila Mtanzania anafanya kazi, agewe mazingira bora stahiki ili maisha yake yawe bora, na si wewe unayetukana tukana kwenye mitandao kipumbavu kama mtoto mdogo. Kila Mtanzania anafanya kazi.
Yeah, dakika moja kabisa kuhusu show ya Simba Day na Yanga Day. Kwa dakika moja tunaizungumziaje show ya Mbosso na Zuchu?
Wote wamefanya show nzuri. Mbosso alilia kwa sababu ya haya magumu anayoyapitia, anashambuliwa na ile sehemu aliyotoka, yani kwa maana ya watu wanataka kumzima, wanataka wazime ipi yake kila fitina. Kwa hiyo ile inamtesa, na ndio maana alilia jukwani baada ya kuona umati wa watu 60,000 uwanja wa Mkapa wanamshangilia. Unajua hiyo kama ninachozungumza ni kwamba kuna wachezaji anaweza kuwa kwenye timu kubwa lakini anawekwa benchi. Mchezaji kuwekwa benchi ni maumivu makubwa sana kwake. Ushanielewa? So kuna siku anapata nafasi moja na anaweza akawa anawekwa benchi kwa sababu kocha hampendi. Kocha kuna mchezaji anampenda. Sasa yule anayependwa na kocha akapata majeruhi, ndo anaingia jamaa kwa hasira, anafanya kweli na anapiga magoli ya hatari, unaona mpaka anatoa machozi. Ushanielewa? So ile inatokanaga na jinsi magumu unayoyapitia, vita unayopigwa, lakini bado unashinda. Mfano mimi ningekuwa kama Mbosso siku hiyo, uwanja wa Mkapa unanishangilia vile, Mimi ningetukana sana maadui zangu. Yaani kama Tupac, my life is Tupac, my lifestyle is Tupac. Yaani ningetukana sana wakati, yaani na watu wangeshangilia sana wakati natukana mpaka na wataje majina maadui zangu. Tofauti na Mbosso alivyolia, lakini all in all kapiga bonge la show. Zuchu jana kapiga bonge la show kwa nafikiri kajifunza baada ile show yake ya Chani finali Nairobi alivyopondwa na meneja yake alitetea kwamba mazingira, na kweli inawezekana mazingira, maandalizi ya waandaaji yalikuwa sio mazuri, lakini ka prove wrong kwamba naweza. Nyinyi mliniandalia vibaya kwenye Chani, lakini Yanga Day wameniandalia pona. Ndio maana uliona ile show. Mtu aliyeniboa Divoice kafanya vizuri sana na yeye jana pia nani Dogo Paten kapiga bonge la show, kaingia kama mfungwa. Dully Sykes pia kama legendary, lakini msanii aliyefanya takataka pumba ni Meja Kunta, afu waga namkubali sana. Hapo ni msanii wa singeli, hata kwenye msiba ikipigwa watu wanasahau msiba. Uongo kweli? Uwezo ukaingia kwenye uwanja kama ule Yanga Day watu 60,000, unatembea huko umebeba mtoto kama mgeni rasmi unaenda kutoa speech. Wakati wa angalia alivyoingia Divoice. Angalia alivyoingia nani Dogo Paten, alitakiwa afanye hivyo. Angalia Zuchu alivyokuwa anakimbia na watu. Ushanielewa vizuri? Show kama ile Simba Day, Yanga Day, hata ile show iliyofanyika Kawe Samia Serengeti Music Festival. Show kama zile, msanii hata kama umelipwa milioni 10 tuseme, milioni 5 iweke kwenye maandalizi ya show, sababu ni show inayotazamwa na watu wengi. Na ndio maana wenzetu, kama unaona show ya Marekani ya Super Bowl, msanii ile kuipata ile show mara mwisho kafanya Kendrick Lamar, uliona? Hata kama umelipwa bilioni 1 tuseme mfano bilioni 1, wale wenzetu milioni 500 wanaiwekeza kwenye maandalizi, ili kwamba anaangalia Super Bowl iliyopita alimba nani ya Sheremo ndiye alitazamwa na watu wangapi? Milioni 50. Iliyopita alimba nani? Jay-Z. Iliyo nyingine nani? Hawa sasa sisi tufanye tuvunje rekodi ya hawa. Ndio maana ile pesa yote aliyolipwa haweki mfukoni, anawekeza kwenye show ili aje apate show kubwa kama zile, kwa sababu zinakujaga adimu. Kwani Yanga Day itatokea kesho kutwa? Si mpaka msimu ujao Simba Day. Sasa kwa hiyo Meja Kunta, sasa unaingia na baba Usole kuja kufanya hilo na mtoto wako, ndio ni mtoto wako, ungemwacha tu pembeni pale akaangalia show wewe ukakamua. Kwa hiyo Meja Kunta ametokota. The same hata Shilole kwenye Wasafi Music Festival pale anagawa matikiti. Sasa unawagaia vipande vya matikiti mashabiki uwanja wa ule. Very stupid. Kwa hiyo ni lazima wasanii wa Tanzania, mimi kiukweli, kuna msanii akifanya vizuri na hata pale Kawe nilimsifia Zuchu, uongo kweli? Siku anamtambulisha Dogo Paten. Kwa hiyo najua show nzuri. So mimi ni legend. Kwa hiyo Meja Kunta kwa jana, hata management yake yeye mwenyewe akireview ataona nilitokota kweli kwa show kama ile. Yeah.
Yes, asante sana kwa muda wako leo.
Mbarikiwe sana.
Naam.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.